Aligning yourself with God's will, kujiunganisha kwa maisha yako na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Aligning ourselves with God's will. Praise be to the Lord. So tunaposema to align ourselves, ni jambo ambalo linaweza kutupatia usaidizi mkubwa katika utendaji kazi na uongozi katika huduma ambazo Mungu ametuthaminia. Kama kiongozi or as a leader or a minister, the most important aspect on our services is to ensure that we have been aligned to the will of God. Nasema kama kiongozi ama muhuduma, kitu ambacho kilicho cha maana kwako katika ibada unazozifanyia Mungu wako ni kujiunganisha ama kutazama kama umeunganishwa na njia ama kusudi lile Mungu amekusudia. Kwa sababu naweza kuwa muhuduma na naweza kuwa kiongozi. To be a leader or to be a servant, it's not just a position, but it's a divine assignment ambaye Mungu amenientrust na unastahili kuifanya in a divine way. Ninapokuwa muhuduma ama kiongozi, ni si just position ama si tu nafasi nimepewa, bali ni majukumu ya kiroho ambaye nastahili kuyafanya kwa njia ya kiungu, na naweza kufanikiwa kufanya hayo majukumu kwa njia ya kiungu wakati nimekuwa aligned to God's will. Kwa sababu alignment yako na Mungu ama aligned with God inakupatia wewe kuelewa the good and the pleasing and the perfect will. Kwa sababu the will ama the will of God, it is good. The will of God, it is pleasing, and also the will of God, it is perfect. Mapenzi ya Mungu ni mazuri, mapenzi ya Mungu yanapendeza, na mapenzi ya Mungu ni kamili. Sasa wakati nimeunganishwa na kusudi lake, wakati ninapofanya kazi yake ama huduma yake, nitaona mazuri, nitapendezwa na nitafanya kusudi lake. Ina maana ya kwamba wakati niko mbali na mapenzi ya Mungu ama niko mbali na kusudi ama alignment ya Mungu, nitaanza kuona ya kwamba the will of God ni mzigo kwangu. Nitaanza kuona ni mateso, na mwishowe nitakuta sifanyi vitu sawa. Na ndio maana unakuta any believer anapoona mapenzi ya Mungu kwake ni kama mzigo, huduma ya Mungu kwake ni kama mzigo. Anapoambiwa kulipa gharama fulani, anapoambiwa kutumikia Mungu hivi, kuweka standard fulani, kwake anaona ni kama mateso. Hapo jibu utajijibu mwenyewe ya kwamba this man or this woman or this servant hajakuwa aligned with the purpose of God, hajakuwa aligned with the will of God, bado hajaunganishwa. Maana mtu yote aliyeunganishwa na mapenzi ya Mungu huwa anaona kusudi la Mungu ni zuri, anaona kusudi la Mungu linafurahisha, anaona kusudi la Mungu ni perfect. Na ndio maana utaona atakuwa na bidii na uzuri wa Mungu, atakuwa na bidii na mapenzi ya Mungu, atafanya pasipo kunungunika ama pasipo kung'ang'ana, atafanya akiwa na uzuri ndani ya moyo wake, atafanya akiwa na furaha ndani ya moyo wake, atafanya akitafuta kufanya mapenzi yaliyo mema. Hakuna siku atataka kufanya failure. Every moment atatafuta ni nini kizuri nastahili kumfanyia Bwana, ni jambo gani ambalo linaweza kufurahisha Mungu, ni nini kizuri ambacho kitapendeza Bwana, ni jambo gani linaweza kumfurahisha Mungu, ni nini kizuri ambacho kitanisababisha nionekane machoni mwa Mungu nimegusa moyo wake. Kwa sababu gani? Amekuwa aligned with the will of God, ameunganishwa na kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu.
So hafanyi kwa njia yake, anafanya kwa sababu ni Mungu ametaka afanye. Anafanya akiwa under the control ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri sana kuelewa ya kwamba as a servant or as a minister is not about position. Lazima niangalie kitu kilicho cha maana. Je, katika ile position ama ile nafasi ninayofanya, mimi nimeunganishwa na mapenzi ya Mungu? Nafanya kulingana na vile Mungu alikusudia? Kwa sababu naweza nikafanya na mwishowe nisipate kile ambacho Mungu alikusudia. Kwa sababu katika utendaji wa kazi uko na kusudi lake na uko na thawabu yake. So ninapofanya mapenzi ya Mungu, kuna ahadi vile Mungu ameniahidi. Kuna maisha yale Mungu ameniahidi. Na si mimi peke yangu, ameahidi pamoja na jamii yangu. Ameahidi pamoja na uzao wangu. Na ndio maana hata ukiangalia sana katika Biblia, watu wote waliokuwa wameunganishwa na the will of God, jamii zao zilibakia kuwa kumbukumbu. Jamii zao zilibakia kuwa na ushindi. Na ndio maana Daudi anafika anasema, tangu nilipokuwa mtoto, sasa nimekuwa mtu mzima, sijawahi ona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kubakia na njaa. Ametafuta watu waliokuwa aligned na mapenzi ya Mungu, na akaona kweli hawa watu hawajawahi pata shida na watoto wake hawajawahi waachwa. Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho unafanya katika mapenzi ya Mungu lazima jamii yako itakivuna. Na kama watakivuna, that means ya kwamba chochote unachofanya ambacho si mapenzi ya Mungu, pia jamii yako itakivuna. Na ndio maana tunamuona Paulo anasemaje katika kitabu cha Timotheo. Anamwambia Timotheo ya kwamba imani niliyoiona kwa nyanya yako nikaiona kwa mama yako, pia naamini iko kwako. Kumaanisha kwamba nyanya yake Timotheo alikuwa aligned with the will of God. Na ndio maana ikazaliwa kwa mama yake. Na ndio maana sasa tunaiona inazaliwa kwa Timotheo. So kuna umuhimu sana na kuna faida sana, kwa sababu the will ama the alignment of God in our lives ina purpose our great future. Huyo inakusudia sisi kuwa na hatima kubwa. Haituwazii mabaya, inatuwazia mema. Kwa sababu the will of God, it is the mind of God. The will of God, it is the dreams and the vision of God upon our lives. Kile Mungu anawaza, kile aliota kwa ajili ya sisi, yale maono aliyokuwa nayo kutuhusu yako katika his will. Na ndio maana ili tuweze kupokea furaha na baraka za Mungu na kusudi la Mungu na ndoto ya Mungu itimie kwetu, mawazo ya Mungu yakuwe fulfilled kwa maisha yetu, dreams zake azione zikitimizika kwetu, lazima tuwe aligned na purpose yake. Na ndio maana ametuambia katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, anasema mawazo ninayowazia. Tumeona hapo Timotheo anasema 2 Timothy chapter 1 verse number 5, amesema nilikumbuka imani ulio nayo usio na unafiki, ambayo nilikaa kwanza katika nyanya yako Lois, isiyo na unafiki. That means there is a faith ambayo iko na unafiki. Sasa hii faith ambayo haina unafiki ni ile faith imekuwa aligned with the will of God, imeaminia Mungu peke yake, ambayo ilikaa kwanza katika nyanya yako. Nyanya yake alikuwa aligned to the faith that was genuine. Alafu tena ikakaa ikashuka kwa mama yake Eunice. Naam, na sadiki wewe nawe unayo. Kitambo mtu akimwambia mtu na sadiki wewe unayo, kumaanisha ameona signs, ameona ishara. Na ndio maana zile ishara aliziona kwa nyanya yake Lois, akaziona kwa Eunice, anaziona kwa nani? Kwa Timotheo. Ndio maana anasema na sadiki, nakubaliana, naongelewa katika moyo ni kwamba kile ambacho nilikiona kwa nyanya, kwa mama, kiko ndani yako. Sina tashwishi, naamini. I believe on that. Hallelujah. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So the will of God, it is the mind of God. Na ndio maana anapotaka tuwe aligned na purpose yake ama na will yake, kumaanisha anataka tupokee mawazo yake. That's why tukasema Jeremiah Mlango wa 29, I think 11 29. 29 11, something like that. 29:11. Yeah. Jeremiah 29:11. Maandiko yanasema, anasema maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi. God knows what he's thinking about us. What has planned about us. Iko katika akili yake. It is in his mind. Asema Bwana ni mawazo ya amani wala si mabaya. So his will, it is about peace. Si mabaya. Kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za baadaye. So his will inatupatia hope in our future. That's why ndio anasema to align to his will so that we can have hope. Ungeweza ukiulizwa na mtu sahihi katika ile kazi unatumikia Mungu, do you have hope ya kwamba mwisho wako utamalizia vizuri? Do you have hope ya kwamba your generation watafaidika na kile unafanya? Sahihi mtu akija tu akuulize, are you a servant? Yes, I'm a servant. Are you a leader? Yes, I'm a leader. Are you a believer? Yes, I'm a believer. Na katika kile unachofanya, hivi watoto wako ukiondoka watafaidika na nini? Watajivunia nini? Pakitokea mtu kama Daudi asome uzao wako, atasimama na yale maneno aliyosimama nayo ya kwanza, ya kwamba tangu utotoni mpaka uzeeni sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wamebakia njaa. Haleluya. Na ndio maana when we are serving God, ama tunapokaa katika nyumba ya Mungu, either as a believer or as a leader ama as a minister, elewa ya kwamba hii ni privilege Mungu amekupatia because of your future. Hautumikii Mungu kwa sababu Mungu anataka uteseke. Na anapokupatia standards za utumishi wake, hakupatii ati akutese, anakupatia kwa sababu anataka uwe na tumaini za nyakati zinazokuja. Na ndio maana anakupatia strategy ya kumtumikia, anakuonyesha kanuni, anakuonyesha standards zake, anapatiana viwango vyake, anapatiana kanuni zake. Lakini kwa sababu hauko katika line ya Mungu, haujakuwa align na purpose ya Mungu na will ya Mungu, na ndio maana wakati standards zinapowekwa katika utumishi kwa maisha yako, unaona kama ni mateso, unaona kama ni maumivu, unaona kama ni kuonewa. Na katika standard ya wewe mwenyewe binafsi, katika your will, umealign yourself to your will. Na ndio maana hauwezi kuchelewa kibaruani, hauwezi kuchelewa kazini, hauwezi kuchelewa kwa ile biashara, kwa sababu your will umejialign nayo. Kwa nini? Kwa sababu unaamini nikirauka, nisipochelewa nitafaidika kwa kile nafanya mwishowe. Nitapata faida, biashara yangu itapanuka, nitaongezewa mshahara, nitapandishwa cheo, nitafanywa boss. So una align na zile kanuni ziko kwa ile kazi, kwa ile biashara. Lakini elewa ya kwamba kile umealign kwako ni cha hapa duniani tu. Just for this, on this earth. Na maandiko yanasema vya ulimwengu vyote vitafanya nini? Vitapita. All they will vanish. Na ndio maana Solomoni anasemaje? Vyote ni ubatili. Unajua Solomoni hakuna kitu alikosa. Ukisoma historia yake, hakuna kitu alikosa. Kama ni utajiri alikuwa nao. Maandiko yanasemaje? Anasema hakuna aliyekuwa na utajiri kama Solomoni. Kama ni hekima ya kupanga mambo alikuwa nayo. Wale watendakazi walimzunguka Solomoni, wafanyikazi walikuwa na uniform wanavaa. Kama ni chakula kiko kinapikwa ni kana kwamba anapikia taifa na inapikwa kwa nyumba yake. Mali alizokuwa nazo, na wacha mali basi, hata kama ni mabibi alikuwa nao, mabibi 700 na wafanyi wale mabinti 300, so 1000 alikuwa nao. Lakini mwishowe angalia anamalizia akisemaje? Yote yote ni ubatili. Kumaanisha kuna kitu alikuwa anatafuta, Aka-align maisha yake na vile vitu vya kuonekana, lakini mwishowe aliona kwamba it is vanity, ni ubatili. Sasa ndio maana Mungu akaja na mawazo ili kile anachokuwazia ni tofauti na kile unawaza. Kwa sababu mwanadamu anaweza akajiwazia na akaaziwa na watu tofauti, lakini kile Mungu anakuwazia ni tofauti na vile unajiwazia na vile wanakuwazia. Lakini ili mawazo ya Mungu yatimie kwako, lazima wewe mwenyewe uchukue hatua na ujiunganishe na mapenzi yake na kusudi lake. Wakati unapotumikia, utumikie Mungu in his will, in his purpose. Usifanye kile kwa sababu watu wanafanya. Fanya kwa sababu hivyo ndivyo Mungu ametaka ufanye. Sema amen. So kuna mambo matatu ambayo tutayaongea yanaweza kukusaidia wewe kuweza kuwa aligned to the will of God. Mambo matatu ambayo yatakusaidia as a believer, as a leader, as a minister. Unajua Biblia inasema vizuri, neno la Mungu ni pumzi yake, lafaa kwa mafundisho, ili kumfanya mtu awe nini? Awe mkamilifu. According to 2 Timothy, I think verse number 4, 3:17, 3:16. Hebu nisome hapo. If not 2 Timothy. Tusome hapo. Kila andiko, 2 Timothy 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwadhibitisha katika haki. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Turudi tena 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Andiko lenye pumzi ya Mungu. So kuna andiko halina pumzi. Ukisoma novel haina pumzi ya Mungu. Ukisoma gazeti haina pumzi ya Mungu. Ukisoma history book haina pumzi ya Mungu. Ukisoma insha ama fasihi, vitabu havina pumzi ya Mungu. Lakini ukisoma neno lake lililo na pumzi ya Mungu, maandiko linasema lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. So sote huwa tuna makosa, but through the word of God inatufundisha kwa sababu ina pumzi ya Mungu na inatuonya makosa yetu na kuwaongoza. Neno la Mungu linatuongoza na kuwadhibitisha katika haki. Neno lake linatufanya tuwe na haki. Alafu linaendelea linasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, ili mtu wa Mungu awe kamili, ili aweze kuwa katika perfect will, aweze kuwa katika ukamili. So siwezi kukamilika nikiwa mbali na neno la Kristo. Siwezi kukamilika nikiwa mbali na fundisho la Mungu. Nikishakamilika nikamilishwe, akamilishwe apate kutenda kila tendo lililo jema. So ili nianze kufanya his perfect will, kuna system ambazo nastahili kupitishwa. Sasa kanuni ya kwanza ambayo itakusaidia uweze kudiscover his will ama uweze kuwa aligned na his will, it is the place, the secret place. Number one, the secret place, mahali pasiri. Hallelujah. Mahali pasiri, the secret place. Where is the secret place? Ni wapi kunaitwa the secret place? Mtu akikuuliza the secret place ni wapi? Ni uende ujenge nyumba alafu msituni huko ujifiche kwa forest. Hallelujah. The secret place tunaweza tukasema it is the place of divine communication or the place of prayer.
The secret place is the place of divine communication. Ni mahali pa mawasiliano ya kiungu, kuwasiliana na Mungu, ama mahali pa maombi. That means ya kwamba any leader, any servant, any believer, ili aweze kuwa aligned na the will of God, lazima awe mtu wa kuomba na kufunga. You cannot serve his will and his perfect will ukiwa nje ya kumuomba. That's why nikakwambia leadership or ministering or believing in Christ is not just a position. Ati nimewekwa kwa position ya haki ya wokovu. It's a divine assignment. Mungu anakuokoaga kwa sababu ya kusudi lake. Mungu anakupatia majukumu kwa sababu ya kusudi lake. Anakuposition mahali kwa sababu ya kusudi lake. Na ili niweze kufunction kwa kusudi lake, lazima nielewe maeneo nastahili kupatikana. Na eneo la kwanza tunaongea is the secret place, maeneo ya maombi. So any believer anastahili kuwa mwombezi. Any servant anastahili kuwa mwombezi. Unastahili kuwa na kipindi na Mungu wako. Na ndio maana Yesu akasema, ingia kwa nyumba yako jifungie. Ingia kwa nyumba yako ujifunge mlango na madirisha. Inamaanisha uingie in the secret place, ukae mahali pasiri, uongee na muumba wako. The moment unaongea na Mungu, unaishi kuomba, kuna vile Mungu maombi yanakusababisha uwe aligned na purpose yake, kwa sababu maombi yanakusababisha uanze kucommunicate na muumba wako, na mawasiliano yako wewe na muumba wako yanakusaidia Mungu aanze kukutrust. Haleluya. Mungu haeki vitu vyake vya thamana mahali popote. Na ndio maana hata ukaomba Bwana nibariki niinue, haweki baraka zake mahali popote. Anaweka baraka zake kwa mtu ambaye number one anapatikana in the secret place. Unaweza ukaniambia pasa, kuna watu wamebarikiwa na hawaombi. Kumbuka kuna baraka za Mungu na baraka za kawaida. Kwa hivyo mambo ya baraka nilishakufundisha ya kwamba there are divine blessings and there are normal blessings. Normal blessings za mtu yeyote, hata ukakula miaka 10 non-stop utazipata. Lakini divine blessings ambazo zinatokana na Mungu, ambazo zimeitwa katika kitabu I think cha Proverbs, hazina majuto wala kilio, hazina maumivu, hazina matatizo. Hizo ambazo Mungu anasema hazina majuto wala kilio ni tofauti. Hizo maana zimetokea kwa sababu ya wale watu ambaye Mungu amekusudia, ya wale Mungu ambaye amekupenda. Na ndio maana Psalms, Daudi anasema Psalms 91 verse number 1. Sikia Daudi vile anasema. Daudi anaongea tu maneno haya machache katika huo mstari, Psalms 91 verse number 1. Anasema hivi: aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pake pasiri aliye juu atakaa katika uvuli. Nisaidie na shuka. Njoo ndugu. Jifiche hapa. Ndani huko ingia. Kwani wewe ni mrefu? Aketie mahali pasiri pa aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Hallelujah. Is in the secret place. Anaonekana. Wale wa kule mnamuona, msiongee na nasema hapa hivi. Mnamuona? Ukiangalia hapa kwa juu utamuona. Ukiangalia hapa kwa juu utamuona. Kwa sababu gani? Yuko in the secret place. Mungu amemfunika. Importance ya wewe kuwa katika secret place as a believer, there are things ambazo shetani angelipanga kukuzuia hatawahi kukuona. Kuna mahali angelitamani kukublock hatawahi kukuona.
Kuna vitu angestahili kupanda ambavyo kinyume na mapenzi ya Mungu hatawahi kukuona, kwa sababu you are in the secret place. Umefunikwa na uvuli wake. Kwa nini you are serving God alafu unakuta kuna more attacks? Kwa sababu you don't value prayer. You don't value secret place. Na ndio maana haujafinikwa. Haujafinikwa. Sasa kwa sababu haujafinikwa, shetani anakuonaga you are serving, unavunja ufalme wangu, unaharibu kazi zangu, na anakuona. Kwa nini asikushuti? Kwa nini asikushambulie? Haleluya. We mwenyewe unakwenda ukilima mahindi, unakwenda pale kulinda tumbili wasije. Ukimuona tumbili unamlenga. Kwa sababu gani? Anakuja kuharibu. Tumbili anakuwa adui yako. Sasa kama tumbili anakuwa adui ya kile kumepanda, pia shetani anaweza kuwa kama ni wewe shetani anaweza kuwa kama wewe, akakuona kama tumbili unayekuja kuharibu kazi yake hapa duniani. Kwa sababu dunia ni utawala wake umepewa na shetani. So vile vitu anafanya shetani anavipanda ili viweze kumea. So anaweza akapanda magonjwa, anaweza akapanda laana, akapanda mauti, akapanda nini. Sasa wewe unapokuja unakuja kuattack zile kazi. Na ukija kuattack naye shetani anazilinda na kuona kama tumbili. Na ndio maana anakushuti, anakufukuza, anakufanya mambo mingi. Wewe ukimpatia tumbili nafasi unamfungulia kaumbwa, anaenda anafukuzwa, mwingine anang'atwa, anauliwa. Mwingine unamwekea mahindi ya sumu anakula anakufa. Wengine unamrushia mishale, wengine unamrushia mawe. Kwa nini? Kwa sababu hutaki haribu kile umepanda. Na hivyo ndivyo shetani akiwepo katika ulimwengu wake wa kimwili. Na wewe unakuja kwa shamba lake, unataka kuenforce the will of God ianze kufanyika hapa, na will ya Mungu ndo anataka, will yake ndo anataka ifanyike, unakuwa adui kwake. Sasa ili uweze kushinda na uweze kupigana hizo vita ushinde, lazima uishi maisha ya the secret place. Na ndio maana wakati unabomoa hauonekani, wakati unapigana hauonekani, wakati unajenga, maana you are in the secret place. Sasa any believer, any servant, any minister hapendi maneno ya the secret place is the enemy of God also. Kwa sababu Mungu anatamani akupate mahali pasiri ili akufinike na bawa lake. Si tumesoma vizuri? Aketie mahali pasiri paliye juu ataketi katika uvuli wake Mwenyezi. Kumaanisha Mungu anatafuta watu kuwafinika. Lakini unapotumika haujafinikwa, uko nje ya the secret place, shetani lazima atakushambulia. Proverbs 16:9. Samahani, Proverbs 16:9. Kabaki hapo hapo tu, tunahubiria na wewe. Maana hata sio kama uko unaandika. Uko unaandika. Chukua kitabu chako uandikie huko huko. Haleluya. Keti tu hapo secret mpaka tumalize hiyo point. Haleluya. So ukiwa in the secret place unasaviwa tu vitu. Mungu anakusavu vitu. Unasaviwa amani, unasaviwa uponyaji, ulinzi, kibali, promotion. Kwa sababu you are in the secret place. Haleluya. Moyo wa mtu huifikiria njia yake, bali Bwana huongoza hatua zake. When you are in the secret place, lazima Mungu atakuongoza. Lazima Mungu atakutawala. So hii ni nafasi moja ya wewe ambaye utasaidika katika utendaji kazi wako, katika maisha yako, katika jamii yako, when you abide in the secret place. Wakati unajifichaga mahali pa siri, mahali pa maombi, mahali pa kuwasiliana na Mungu wako, itakusaidia wewe kuweza kuongozwa hatua zako. Na Mungu anasema yeye akuongozae kwa njia ikupasayo, according to Isaiah 48:17. Isaiah 48:17. Mungu hawezi akakuongoza mahali pabaya, anakuongoza kwa njia zake ambazo zinazofaa. Kwanza anasemaje? Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Tulianza tukasemaje? Neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao ili waweze kuwa wakamilifu. Haleluya. Watende kazi iliyo njema. Sasa Biblia inasema kwamba yeye Mungu tena anakuja ili akufundishe upate faida, ni kuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata.
So when you are in the secret place, kitu cha kwanza God knowledge itakuwa kwako. Kwa sababu katika mahali kulipofunikwa, hapo ndipo utaanza kuelewa siri za Mungu. Maandiko yanasema siri ya Mungu inapatikana mahali pake. Haleluya. Na mahali pake ni in the secret place. Sasa maandiko yanasema unapokuwa katika secret place, hapo ndipo Mungu ataanza kukufundisha. Alafu baadaye atakuongoza. So that means ya kwamba your life will align himself with his will. Wakati Mungu anakuongoza. Hawezi kuwa aligned na Mungu kama Mungu yuko mbali na wewe. Na Mungu hawezi kuwa karibu na wewe kama hauko in the secret place. So wale ambaye mnakula, endeleeni kukula tu. Endeleeni kukula. Kuna mtu atakusumbua. Kula vizuri ushibe mwaka huu, alafu uone vile utamalizia na wewe. Kuna vitu wapendwa, tusipokuwa makini hatutakumbushwa. Ni wewe mwenyewe uweke maamuzi, wewe na Mungu. Kama really you love God, lazima ufanye vile Mungu anataka. Kama your faith is genuine, lazima ufanye kile Mungu anataka. Si pasa aje akukumbushe. No. Mimi nitakufundisha kile Mungu anataka. Unataka kufanya usifanye, ukitaka kukaa kaa. Lakini elewa ya kwamba kuna siku mtakutana na Mungu. Haleluya. Kuna siku Mungu utakutana naye. Penda. Unaweza kuwa hauna hiyo, kuna vile kushindwa. Unasema Mungu, nashindwa kuomba. Lakini the more you desire, Mungu anasema wewe uliye na kiu njoo ukunywe. Mungu atakunywesha lazima. Hakuna mtu anazaliwaga akiwa mwombezi. Ni ile kutamani, kwa sababu umeamua kutaka kufanya mapenzi ya Mungu. So una desire. Na ukisha desire, Mungu anakupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Proverbs 3:5. Proverbs 3:5. Proverbs 3:5 mpaka 6. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye. Utaweza kumkirije kama uko in the secret place? Ukiwa hapo katika secret place, hapo ndipo unaanza kutengeneza maneno yako. Kipindi ama nafasi ya kujiombea na kuomba ni majira mazuri. Wiki hii Mungu akitusaidia tutakuwa tunaombea pia kuhusu family. Na nataka uelewe kwamba kuna mambo mengine katika familia hauwezi kuyapata kwa sababu hata waliokutangulia hawakuyapata. Na sasa wewe unayahitaji, na kwa sababu hawakuyapata, kwa sababu kuna vitu hawakufanya, ndio maana hawakuyapata. Na wewe kwa sababu unayapata na uende kulingana na vile walivyoenda, hata wewe utapata. Na ndio maana unastahili kuelewa kipindi ulichopo wewe, kuna mambo unastahili kufanya zaidi ya wale waliokutangulia. Huenda your family haikuwa in the secret place. Hawakuwa wa maombezi. Baba yako hakuwa ni mtu wa maombi, nyanya yako hakuwa ni mtu wa maombi. Sasa kuna vitu viliumbika, kuna maisha yalianza kutengenezeka. Na ndio maana maandiko yanasemaje, anayetaka kujenga gorofa kwanza anaketi, akishaketi anafanya nini? Anapiga hesabu. Anaanza kupiga hesabu, anasema sasa hii gorofa itahitaji vyuma kiwango hivi, kokoto kiwango hivi, simiti kiwango hivi, na mawe kiwango hivi, na mchanga kiwango hivi. Alafu anaingia kwa akaunti yake, anaangalia, anasema hii akaunti haiwezi kufanya hivi. Anabidi anaachisha ile gorofa. Yule anayeenda kutangaza vita kwanza anatuma kuangalia, je, wale ninaopigana nao ni umbali gani wamefika, naweza nikapigana nao, na kama siwezi kupigana nao natuma barua ya amani, angalau nibakie vile nilivyo. Kwa nini unaenda kupigana naye? Kwa sababu kuna vitu ako navyo unavihitaji, na kwa sababu hautaweza kupigana naye, inabidi usarende, uendelee kuishi maisha yale uliokuwa unaishi. Lakini kama unaweza kupigana naye, sasa inabidi utumane ujumbe ya kwamba we are ready to fight, kwa sababu unajua gharama ile ambayo nitalipa Sababisha nipokee vitu vyangu. Sasa nasema nini? Wakati tunapotengeneza mwaka, wakati tunapofunga na kuomba in a secret place, elewa ni kutengeneza vitu unatengenezaga in your family. Vitu ambavyo havikuwa kwa familia yako unaanza kuvitengeneza. Maisha ambayo hayakuwa kwa jamii yako unaanza kuyaita. So ni gharama. Na kama hautailipia gharama, hakuna kitu kitakujaga kwa sababu kimeombewa na pasta. Hakuna kitu kitakuja kwa sababu uliwish ama ulitamani. Ati natamani niinuke. Niliota ile ndoto nimeota Bwana ukaiachilie. Ati kwa sababu uliota wewe ni mtu mkubwa alafu utaifika katika huo ukubwa. Mungu alikuonyesha alafu anakupatia njia. Na ndio maana nasema katika njia zako zote mkirie, naye atanyosha mapito yako. Kunyoshwa. Pastor, simama. Lala tu hapa. Lala tu, jikunje ovyo ovyo. Lala ndugu. Haya, jikunje, miguu mingine iende kule, mikono ikae vibaya tu. Ndugu, nimesema jikunje, sijasema ujinyoshe. Kiswahili ni makosa kwa dunia hii. Lala hivi, lala tu. Mkono mwingine ikae hivi, mwingine ikae hivi, mguu mwingine ukae vile, mwingine ukae hivi. Sasa maandiko yanaposema atanyosha, atanyosha ni kibarua. Huu mguu na wakati nanyosha usikubali. Kubali sasa, wacha kujifanya una nguvu nguvu bwana. Kitambo awe straight. Ndugu, ni gharama. Umeelewa? Kuna maumivu amepata. Na ndio maana siku ile ili Yakobo anyoshwe awe Israeli, kuna aliteguka mahali. Umeelewa? So anaposema atanyosha mapito yako, there is a price you must pay in the secret place. Sasa wataka mambo yawe nyoko yo ukiwa uko nje ya secret place, never. Na ndio maana mwaka huu ili ukufanyie kazi, kaa in the secret place. Anza mwaka ukiwa in the secret place, ili mapato yako, mapito yanyoshwe, njia zako zinyoshwe. Ni mambo gani ungetamani yafanyike mwaka huu? Baba, natamani familia yangu nimalizie nikiwa mzima, hakutakuwa na magonjwa katika barabara yangu. Kwa biashara yangu hakutakuwa na matapeli wala biashara, wala hakutakuwa na madeni, hakutakuwa na kung'ang'ana, hakutakuwa siu na visirani katika jamii. Wataka mapito yako yanyoshwe, be in the secret place. Na in the secret place si kawaida mpendwa. Huyu ndugu akitoka hapa ameumia. Ameumia. Na ndio maana watu wengi tunashindwa kwa vile Mungu alikusudia, kwa sababu hatutaki kuingia katika secret place. Tunataka tumfanyie Mungu kazi pasipo gharama. Never. Hawezi mpendwa kufanikiwa. Hawezi kutangaza vita kwa mfalme ambaye hujaamua kumlipia gharama. Afadhali utume barua useme basi wacha kwa amani nikae hivyo hivyo. Na kukaa hivyo hivyo inamaanisha uko tayari kuishi na hayo mateso. Uko tayari kuishi na zile shida. Lakini kama unataka shida zile ziondoke, lazima uelewe secret place ni wapi. Katika secret place hakunaga chakula, hakunaga starehe, hakuna comfort zone. Hakuna vile vitu tunapenda. Haleluya. Simama ndugu yangu. Toka sasa. Alafu tuambie kukoje huko ndani. Kukoje?
Siku nzuri.
Siku nzuri. Siku nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndo watu hawataki. Mahali popote utateseka teseka, watu hawataki. Hati niteseke nisikule, watu wanakula kanyama, alafu mimi niko hapa tu na maji ya kunywa. Watu wanachemsha sijui nini hiyo. Watu wanakunywa kasupu. Mimi niko hapa tunang'ang'ana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unapita mahali unakuta kakuku kanazunguka katika ile nini, wa kameiva, kanaenda paka kamekuwa ka brown. Alafu unapita ati niko katika maombi, imani ya Bwana itanieka, imani ya Bwana. Unaangalia unasema kuna cha imani ya Bwana hapa. Hallelujah. Praise be to the Lord. Na by the way, wakati tukiwa katika maombi, huo menu za majirani zinasoma vizuri sana. Menu zao zinabadilikaga.
Mkiwa katika mfungo wa maombi unakuta jirani anaeka kafurahi, unasikia shhh, alafu ile harufu inapigwa inakuja inapitia kwa mlango, alafu inapenya. Hata kama uliweka curtain na ukafunga, inapita mpaka nje ya ndani, alafu inasimamia kwa mapua yako. Na unaweza kudisani huyu ni kuku anakaangwa, huyu ni mbuzi, haya ni maini, hizi ni firigisi, hayo ni matumbo, hawa ni omena. Yaani pua inakuwa na Geukia jirani yako mwambie, in the secret place kuna gharama yake, kuna gharama. Wewe angalia, na siku ile mmemaliza maombi, kama kuna siku ina gharama ni ya siku ya mfungo. Huo kuna ka appetite kana kujaga ovyo ovyo. Alafu ukifungua simu tu unakutana na mapicha ya vyakula. Wow. Ama simu zenu huo zimeokoka, hata nyinyi huo zinafungaga. Nani nasema uongo? Ukifungua simu data, ukiweka bundles tu, ukifungua unakuta mpishi ametokea. Anaanza kuonyesha namna ya kupika. Ni kweli ama ni uongo jamani? Alafu una concentrate. Na hii una concentrate, unaona kivimate vinaanza tu. Pole pole tu. Pole. Unasema hebu acha nijaribu, nitaendelea kesho na maombi. Unaenda in the secret place. Wapendwa, there is a price to pay. Si pazuri. Hayo majira kuna matatizo mengi. Na ndio maana Biblia inataka tushinde ili Mungu anyoshe mapito yetu. Mungu atutengeneze in the secret place. Tuelewe his perfect will. Tuelewe his pleasing will. Tuelewe his good will. Kwa sababu mapenzi yake ni mazuri na yanapendeza na ni kamili. Na hayo mapenzi yake kamili yaliyopendeza tunayapata in the secret place, mahali pasiri. Na hapo ndipo Mungu anataka ukwamilie. May God give us that grace. I declare, may God give us that grace. Pokeeni neema ya kujificha katika secret place in the name of Jesus. Number 2, the place of his word. Ili uweze kualign yourself with his will, lazima upatikane in the place of his word, maeneo ya neno lake. Isaia mlango wa 55 mstari wa 11. Isaia 55 mstari wa 11. Mungu atupatie grace. Nasema Mungu atupatie grace. This is the place where you learn about God. Unajifunza kumuhusu Mungu. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyotuma. Haleluya! Ndivyo itakavyokuwa neno langu litakalotoka kinywani changu, halitarudi bure. So wakati unapofundishika ama wakati unaposikia neno la Mungu, neno la Mungu anapolituma halirudi bure. Linapofika kwako kuna mapenzi yake linatimizaga. His will linaanza kukualign na the will of God, linaanza kukunyosha. Na ndio maana kuna mambo ulipokuwa haujaokoka ulikuwa hauyajui, lakini the moment ulipookoka ukaanza kuja kanisani, ulianza kupata knowledge. Kwa sababu gani? Ulikuwa unafundishika mapenzi ya Mungu, nalo litafanikiwa katika mambo yale aliyolituma kwalo. Mungu anapotuma neno lake linafaa. Kwa sababu gani? La kutukemea na kuturekebisha na kutufanya tuwe kama watu walio kamili. So the moment unasikia neno la Mungu in his secret place, that means ya kwamba ama katika place of his word, neno lake linakufanya kuwa katika mapenzi yake, hautoki katika kusudi lake. That's why a believer who does not love the word of God is a believer who is bankrupt. Yaani ni mwokovu aliyefilisika. Haleluya. Katikati ya wiki nilisema everything we have to balance. In the secret place lazima to balance maombi, to balance the word, ndipo tuweze kugrow. Tukaimba nyimbo moja ile tuliimba Sunday school na kitambo, Tulikuwa inaimbwaje? Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day. If you want to grow, if you want to grow, if you want to grow, read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. If you want to grow. Sasa pray every day, alafu read your Bible. Be in the place of his word. Why? Because praying without the word will blow. Word without prayer, you'll dry. But when you pray and read the word, you will grow. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma neno pasipo maombi utakuwa dry. Na ndio maana ukiongea habari za Mungu unaongea kama lecturer. Hakuna presence ya Mungu. Wewe unaongea tu kama historia. Na ukiomba pasipo neno lako utatumika na upako, lakini hautakuwa na wisdom ya neno la Mungu. Na ndio maana wewe utakuwa ni wa kupasua pasua tu. Sasa hii Mungu akikupatia anointing kama huna the word of God, utaishi kulaani kila mtu. Paka kuku akipita kwa mlango, in the name of Jesus, fire. Sasa kuku amepita kwa mlango, fire ni wa nini? Mtu akianika nguo kwa kamba yako, mlioanika nguo kwa kamba ya mtumishi wa Bwana, na walaani nyote, nguo zenu zishikwe na pasi. Sasa unashangaa, ni anointing uko nayo, lakini hauna the word of God. Na ndio maana una blow. Wewe unapasuka pasuka ovyo ovyo tu. Ndio maana you need to pray ukiwa in the secret place, alafu uwe in the word, uwe katika neno, the place of the word. Ujifunze ili neno la Mungu linapotumwa kwako halirudi bure. Na ili uweze kuwa katika neno, usikose katika kusanyiko la watu ambalo wanaumega mkate. Kanisa la mitume, ukisoma katika historia, katika Matendo ya Mitume, I think mstari wa pili 47 hapo kuendelea, maandiko yanasema hivi, inasema kwamba wakakaa pamoja kwa njia ya kuumega mkate, nao kanisa likaongezeka na likakuwa na ishara nyingi zikatendeka. Why? Because wakati walipokuwa wanasikiza neno, waliinua imani kwa Mungu wao, kwa sababu neno linasababisha uanze kuwa na faith in God. Na wakati unakuwa na faith in God, unaanza kumpendeza Mungu, na Mungu akipendezwa anakuja karibu na wewe. Maana God hawezi kuja kwako kama you don't please him. And the way to please God, it is about faith. Na faith ili ije kwako, it is about his word. So wakati nasikiza neno, naingiza imani. Na nikiingiza imani, nampendeza Mungu. Nikimpendeza Mungu, Mungu anashuka, anakaa karibu na mimi. Na Mungu akikaa karibu na mimi, shetani anakaa mbali na wewe. So njia ya wewe kuwa katika alaini ya Mungu, lazima the word of God iwe kwako, ili faith iwe created na Mungu aje kwako, shetani akae mbali na wewe na utende mapenzi ya Mungu. That's why anasemaje? Sitalituma neno langu, silitumi bure, ili litafanya katika mambo yale niliyotuma. So neno lake limetumwa lilete ukombozi. Wakati linapokuja linaleta ukombozi kwa maisha yetu, halirudi bure. That's why unarudi ukiwa uko na idea, ukiwa na ufahamu, ukiwa na understanding. Kuna maombi Paulo aliombea mitume, akawaambia nawaombea muweze kupata ufahamu, hekima na understanding of his word. Yani word ya Mungu ikiwa kwetu wapendwa, in fact the days we are living, it is the days of evil. Na ndio maana Biblia inasema kwamba redeem your time. Anasemaje? Anasema usipoteze wakati, kwa sababu nyakati tulizopo ni nyakati za uovu. Sasa mashauri ambaye Mungu anataka tuishi nyakati za uovu iko katika kitabu cha First Joshua chapter number 8. First Joshua chapter number 8. First Joshua chapter number 8. Niekee katika NLT, New whatever. NLT. Ndo ya kizungu ya NLT, ni kuonyeshe kitu hapo, nataka usome uelewe. Maana si Biblia zote zinasema hivyo. Joshua chapter number 1 verse number 8. Tuko ama hatuko? Bado tuko Isaia. Salimia jirani yako, mwambie Jesus the breath of life. Alafu mwambie receive life. Joshua chapter number 1 verse 8.
Kumbe hata huko Kenya. Rudi Kenya, Kilifi kanisani. Study this book of law continuously. Study this book of law. Hii ni new. Hebu niwekee New King James. Haisemi, kuna nini inasema study this. Niwekee nyingine, hiyo nyingine NIV. Sitaki law, sitaki law. Sijui ni Biblia gani nilisoma. Ilikuwa inaandika, haikusema the book of law. I think NTC something. Haisemi about law. Inasema study this book of something instruction. Ni kitabu gani? Ni Biblia gani? Naomba instruction, study this book. Instruction in this book. Inasema instruction. Tafuta wewe haraka, wewe uko na internet hapo. Mungu akubariki. Sema amina. So maandiko inasema tufanye nini? To study. Wakati tunapokuwa katika the place of word, we are studying about the book. Hapa imesema the book of law. Kuna mahali inasema the book of instruction. Nataka hiyo ndio naitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. To study. What is to study? It's not about reading. Si kusoma. Study inamaanisha ni kuchambua topic baada ya topic. Na ndio maana as a church, ili tuweze kukua na tufikie mapenzi ya Mungu, lazima tuwe na kipindi cha kustudy the word. Tukiamua kuongea about faith, tuna study about faith. Tukiamua kuongea about giving, tuna study about giving. Tukiamua kuongea about holiness, tuna study about holiness. Tukiamua kuongea about prayer, tuna study about prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii mwaka Mungu atatusaidia, tutaingia katika hiyo level. Tukiamua kushika imani, tunachambua maandiko yote yaliyopo katika imani kuanzia Genesis mpaka Revelation about faith. Hiyo ndio njia ya kustudy the word of God, na hiyo ndio itakusaidia uweze kutunza wakati wako nyakati za mwisho. Hakuna mtu atakudanganya kuhusu imani. Haujapata hiyo Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nyakati tulizopo ni za uovu. Kila mtu ako na idea zake, ako na revelation zake, ako na imani yake na ufunuo wake. Sasa kwa sababu hatutaki ufunuo wa mwanadamu, tunataka ufunuo wa neno la Mungu. Kwa sababu ufunuo wa mwanadamu unaweza kuja kwa njia ambayo si ya Mungu na watu wakauamini. Kwa mfano sasa hii niseme niinuke na imani yangu, niseme sasa imani yangu ili tuingie mbinguni. Ukifika kwa mlango lazima ufanye hivi ndio utaingia mbinguni. Sasa wale watu ambao hawajui Biblia wakija kila Jumapili ndio wanaingia kanisani. Sasa watoto wa watoto wao mkienda nyumbani mtawafundisha, mkienda kanisani ili uone Mungu lazima ufanye hivi. Inaenda. Wale walioanzisha wanakufa, wale walipokeleza wanaendelea na wanaendeleza kwa jamii zao. Sasa hiyo dini itakuwa ni dini yako mpaka wazazi wetu wazazi, kila nyote mtakuwa mko hivi na mnyote mnaamini, kwa sababu si ulizaliwa ukakuta hivyo, si ulikuta mababu akifanya hivyo, baba akifanya hivyo. So ina grow, ina grow, ina grow, inaenda miaka yote, nyote mtakuwa ni hivi tu, dini ya kurusha miguu. Kwa sababu gani? Tunaamini hivyo ndio tutaenda mbinguni. Haleluya. Maana vitu huanzishwa, na kitu kamili kilichoanzishwa, maandiko yamesema kimejengwa katika msingi wa Kristo. Yesu ndiye alianzisha msingi wake, na Biblia inasema atakayejenga vitu vingine kando na huo msingi wa Kristo, Paulo anasema alaaniwe, according to Galatians chapter number 1 kuendelea, alaaniwe. So anything ambayo tunastahili kujifunza in his word ni whatever Mungu alisema. So Mkristo awaye yote ambaye atakuwa aligned katika will ya Mungu, lazima uwe katika word. Usifanye vitu in faith tu, kwa nini tu, kwa hisia ati roho amesema. Si roho zote ni za Mungu, na kama roho hana neno la Mungu ndani yake, huyo si roho wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu nyakati hizi ni za mwisho.
Na ziko na uovu mwingi. Mtu atainuka tu atasema Roho amenifunulia. Na kwa sababu hauna Biblia, hauna neno la Mungu ndani yako, unaamini hiyo roho ni roho ya Mungu. Maandiko yanasema tuzipime kila roho na neno la Bwana. Test the spirits. Na utazitest kama hauna ratili ya kiroho ambaye ni neno la Mungu. How can you test it? Hauwezi kutest. Na ndio maana utapotea. Mtu anakuja from nowhere tu anakutolea ninio ideas, anasema roho anasema. Roho anasema, Bwana anasema. Uende kwa akaunti yako utoe pesa yote ulete katika madhabahu ya Bwana. Roho anena. Roho anena. Na ukishaleta, Bwana atakupatia plot ya beach plot. Maana unajua shetani anaangalia desire. Alafu anakutry with your desire. Na ndio maana akaangalia Yesu akamwambia, huyu Yesu anapenda kuabudu sana. Wacha nimpatie idea moja. Ukiniabudu nitakupatia mali zote. Huyu Yesu mahali ametoka kuna njaa, hajakula siku 40. Ukigeuza huu mawe yawe mkate utakula. Haleluya. Huyu Yesu anapenda kumwamini Mungu. Ukiruka kutoka hapa juu, kuna malaika amewekwa atakunyaka. Lakini kwa sababu Yesu alikoko ametoka wapi? In the secret place. Alafu katika hiyo secret place alikuwa in his word. So akalisoma neno, na ndio maana kila jaribu lililokuja Yesu Kristo alilijibu kulingana na vile amelileta. That's why ikakwambia maisha ya wewe kufanikiwa ni maswali yale unajibu. Ukijibu in a wrong way utapata wrong results. Ukijibu in a right way utapata right results. Kwa sababu kila uamkapo kuna swali limeulizwa katika ulimwengu wako wa kiroho. Halo? Huo kuna swali. Hata ukijifanya usikii, lakini kuna swali. Kuna swali huo limeulizwa. Hata leo kuna swali limeulizwa kwa ulimwengu wako wa kiroho. Na swali hili limekuuliza ni kwamba, je, leo are you ready to serve me according to my will? Sasa unalijibu vipi? Utalijibu kwa njia ya kufanya mapenzi ya Mungu kulingana na anataka. Wakati umelijibu kwa njia hiyo, unatoka na jawabu. Wakati hujalijibu, unatoka na wrong answers. Na ndio maana every day katika maisha ya kila mmoja there is a seed huo mtu anapandaka. Jana kuna mbegu ulipanda. Juzi kuanzia tulipotoka hapa Jumapili, Jumatatu kuna mbegu ulipanda, Jumanne kuna mbegu ulipanda, Jumatano. Sasa hizi mbegu tulizozipanda, kwa sababu kokote kulikopandwa lazima kutamea. Na hazimei, ukiziona zinameaga hata kwa future. Zinameaga kwa watoto, zinameaga kwa watoto watoto, zinameaga kwa nini? Na ndio maana anasema mababa zetu walifanya maovu lakini hawapo tena, lakini watoto wetu sisi ndipo tunakula maovu yao. Sasa jua ya kwamba kila siku kuna jibu unajibugi na kuna mbegu unapandaga. So ile mbegu unapanda ni muhimu sana. Na ndio maana Mungu anataka ualign na yeye ili uwe in the secret place na uwe katika what? Sema amina. Na ya mwisho lazima uwe in appointed place. The appointed place, the appointed place, the appointed place. Which is the appointed place? Is a divine place. Mahali Mungu amekulocate, mahali Mungu anataka. According to Deuteronomy chapter number 12, acha niende kwa haraka. Deuteronomy chapter number 12 verse number 5. Deuteronomy chapter number 12 verse number 5. Maandiko inasema hivi, Deuteronomy 12:5. Twende kwa haraka jamani. Ama nijisomee mwenyewe hapa. Umefika? Nasema lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika makabila yetu yote hapa weka jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Mahali Bwana atafanya nini? Lakini mahali Bwana atakapochagua Bwana Mungu wenu katika makabila yenu yote apate weke jina lako, atapaeka jina lake, maana ni makao yake, elekeeni nyuso zenu hapo. The appointed place. Where is your appointed place? Mahali ambapo Mungu ameappoint wewe uweze kuwa hapo ni wapi? Lazima uelewe. Na hapo the appointed place unaweza kuwepo lakini ukafanya the wrong thing. Na the appointed place unaweza ukawepo na ukafanya the right thing.
Kwa sababu hapo mahali maandiko yanasema ni mahali Mungu amekuchagua. Alafu mahali hapo ameweka jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. The appointed place. That's why nikakwambia si kila mahali unastahili kuwa. Si kila kanisa unastahili kwenda. Ukitaka kualign your life with the perfect will of God, ama with the purpose of God, ama with the will of God, kaa mahali Mungu ametaka. Si kila kanisa Mungu ametaka uwe. Wewe si roho, roho ndo anakaaga kila mahali. Sasa hii roho tukimuita hapa atashuka, akiitwa kule JCC atashuka, akiitwa kule Roho Israeli atashuka, akiitwa sijui wapi atashuka, kwa sababu roho yuko all over. Lakini wewe si roho, wewe uko na mahali ambapo kunaitwa appointed place. Na ndio maana unastahili kuelewa kwako ni wapi, madhabahu ya kwako ni ipi. Sio kesho uko Roho Israeli, kesho kutwa uko sio Maji Marefu, kesho kutwa uko kwa kuna waitwa yule. Hauelewi? Nati ni mtu unataka kumuona Mungu. Mungu anasemaje? Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika makabila yenu yote, all your tribes, inaongea kuhusu salvation, apewe jina lake. Apaweke jina lake, ataweka jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo. Mungu anataka uwe katika madhabahu gani? Do you know the place ambayo Mungu anataka? Sio unaenda ukionjaonja kila madhabahu, kesho kutwa uko huku, kesho kutwa kingine uko kule, kesho kutwa. Ni lini Mungu ataongea na wewe? Mungu atashuka, ameweka jina lake hapo, ndio maana amekutuma hapo. By the way, Mungu unastahili kuelewa kwamba Mungu hukupeleka mahali anataka yeye, sio anakupelekaga mahali umetaka wewe. Na ndio maana unastahili kualign with his purpose, ndio uelewe mahali ambapo Mungu anataka niende. Usikuwe kila mahali mpaka ukiulizwa familia ya kwenu ni gani hata hujui. Sasa hii nikikuuliza wewe umetokea kwa familia gani, utanielezea ama ni uongo? Ama utaniambia mjomba, shangazi yule majirani. Umetokea kwa familia gani ya kwenu ya kimwili?
Gerard.
Gerard, na wewe umetokea kwa familia gani?
Warabai.
Warabai. Warabai ndio jina la familia. Familia
Kariaka.
Kariaka, eh?
Ya Okech.
Eh?
Familia ya Okech.
Okay. Sasa huyu ametokea kwa Gerard, kwa Kariaka na huyu kwa Okech. Hizo ni familia. Jirani, kuna jirani huko kwenu?
Kwetu. Majirani wako.
Ukoo gani? Wakina nani?
Uko watu wengine tu kama
Jina la jirani utaona.
jina la jirani
Familia ya kina nani?
kwa Jona.
Kwa kina Jona. Sasa ukitoka hapa Kilifi, unaendaga kwa kina Jona ama unaenda kwa kina Okechi?
Nenda kwetu kwa kina Okech.
Kwa kina Okechi. Kwa sababu ndo kwenu.
Ndio kwetu.
Auendagi kwa kina Jona? Kwa nini?
Sio kwetu.
Sio kwenu. Sasa kama huyu anajuaga kwao ni kwa kina Okechi, akitoka hapa asahau, lazima ataenda kwa kina Okechi, ataacha kwa kina Jona. Sasa wewe katika ulimwengu wa kiroho kwenu ni wapi? Hujui. Unaona ndo makosa ya Wakristo, believers. Wewe kokote ni kwenu. Kila mahali ni kwenu. Lazima uwe na kwenu. Uelewe familia ya kwenu ni gani, uzao wa kwenu kwenu, maana kwenu ndo kuna urithi wako. Na ndio maana uelewe ukitaka kufanya the will of God, ukitaka kualign maisha yako na the will of God, lazima uelewe kwenu ni wapi. Hapo Mungu amekuweka ndo utafanya mapenzi yake. Hauendi ukifanya mapenzi ya Mungu kila mahali. Kuna mahali specific Mungu ametaka uyafanyie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali specific, the appointed place. Na ndio maana ukiendelea kusoma Biblia utaona hata mitume ilibidi wawe in the upper room ambaye Mungu alitaka ili awakute na awafanyie kile amepanga. There are promises ambazo Mungu ametupatia. Na hizi promises haziwezi kufanyika kwetu ati kwa sababu Mungu alitupatia, ametuahidi. Zinafanyika wakati tutakuwa in the appointed place. Na ndio maana akawaambia nitawatumia msaidizi. Lakini kitu walichofanya, walirudi Yerusalemu wakaenda the upper room, the appointed place, wakawa wanangojea in the upper room. Kwa sababu the promises zilikoko zitatumwa to the appointed place. Your blessings huwa zimetumwaga kwa appointed place, hazitumwigi kila mahali.
Ukiona uko in the appointed place na haupati kile ambacho Mungu alikupromise, kwa sababu unaweza kuwa in the appointed place lakini unafanya the wrong thing. Unastahili kufanya kitu cha sawa. Na ndio maana nilikufundisha kuhusu watu watatu ambaye tunajifunzaga nao. Hata ni wanne, in fact hata ni watano. Akiwepo mtu anaitwa Musa, anaitwa Abraham, anaitwa Noah, anaitwa Elijah na hata Yesu Kristo Masia. Musa, the appointed place ya Musa ilikuwa ni Mount Sinai. Huo ndio mlima Mungu alimuitia. Na ndio maana alipoenda Mount Sinai alikutana na Mungu, akapewa kanuni za Mungu kupitia 10 Commandments. Ili huduma ya Musa iweze kuwa active na ifikie na iguse watu wote wale aliokusudiwa, ni kwa sababu he went to the appointed place. Angelienda Mount Ararat, Musa asingelirudi na 10 Commandments. Kweli ameitwa na Mungu, lakini Mungu asingeliongea naye, kwa sababu Mungu alikuwa anamngojea Musa wapi? Mount Sinai. Na hapo Mount Sinai ndo angesababisha kufanya the perfect will of God. Na akatoka Mount Sinai amebeba nini? Amri 10 za Mungu. Mpaka leo tunazisoma kwa sababu Musa alialign maisha yake na the will of God. Wapi? In the appointed place. Leo tunasema Abraham the father of faith kwa sababu the appointed place of Abraham ilikuwa ni Mount Moriah. Mahali ambapo Mungu alikuwa anataka kukutana na Abraham ni Moria, na ndio maana akamwambia mpeleke Isaka Moria. Dhabihu yake aliipeleka Moria, na ndio maana hapo hapo Moria Mungu akampatia kusudi lake na akamwahidi ya kwamba you'll be the fathers of nation. So unabii wa Abraham ungelitimia akiwa the appointed place. Ili afanyike father of faith, it was because of the appointed place. Leo tunasema the God of Elijah answered by fire. Na ndio maana unaombaga fire iliyoshuka kwa Elijah ishuke. Fire aliyoita Elijah ishuke, na haishuki kwa sababu you are not in the appointed place. Elijah in the appointed place ilikuwa ni Mount Carmel. Hapo Carmel ndio Mungu alikuwa amemuitia. Elijah angeenda Moria, angeenda Mount Sinai, hakuna moto ungelishuka. Na si kwamba Mungu alikuwa hapatikani Moria, alikuwa anapatikana, lakini alipatikana purposely kwa sababu ya nani? Ya Abraham. Alipatikana purposely kwa sababu ya Musa Mount Sinai. So mlima ambaye Abraham alitumwa ni Moria, mlima ambaye ni Sinai, mlima ambaye Abraham alitumwa ni Moria, mlima ambaye Musa alitumwa ni Sinai, mlima ambaye Elijah aone Mungu wake ni Carmel, mlima ambaye dhabihu ya Noah ipate kupokelewa ni Ararat, Mount Ararat, na mlima ambao Yesu Kristo aweze kupewa nguvu kutimiza his will. Maana aliomba akasema, Yesu, if it is your will, kikombe hichi kiniondoke, but if it is your will, Bwana kitekeleze. Mungu akashuka akampatia nguvu, na ndio maana akaweza kufanikiwa kupitia kile kikombe. Alikuwa kwa mlima gani? Getsemani. Getsemani. Yesu ni mwana wa Mungu, angeenda Mount Sinai asingelipata nguvu. Angelienda Moria asingelipata nguvu, lakini Mungu alikuwa anamhitaji Getsemani. Uliza jirani yako, mlima wa kwenu ni gani? Appointed place ni wapi? Na hapo ulipo unafanyaga vile unafanya. Maana Musa aliambiwa aombe katika mlima wa Sinai, na akaomba, Mungu akamtia nguvu, akasucceed kuomba 40 days, night and morning, night and day, anaomba without taking anything, kwa sababu he was in the appointed place. Abraham aliambiwa atoe sacrifice in the appointed place. Kumtoa mtoto wako, it's not an easy thing. Mtoto wako umemngojea for 100 years, alafu unaambiwa uende ukamtoe. You need to be in appointed place. Na ndio maana appointed place inawezaga kuleta results za maisha yako ukifanya the right thing. Wafikiri mlima Karmeli hauko mlima wa kawaida. Kumbuka ni manabii 800 prophets, false prophets, wanabakia na only one man. Anasimama anasema, na ijulikane kwamba there is God in heaven. Iteni Mungu wenu kuanzia asubuhi. Yuko peke yake, lakini anaelewa this is the appointed place. Na stahili kupigana vita. Wanaita Mungu, anajikata, wanafanya kila aina takataka, lakini Elijah anawaenjoy tu. Anasema labda amelala, yuko bathroom, labda anajisaidia haja ndogo, labda ameangalia, ameenda nje, anachungulia wageni. Yaani anawaenjoy tu. Alafu ilipofika majira, maana in the appointed place there are seasons and time.
Of serving God according to his will. Na ndio maana alipoelewa this is the season of God, akamwambia sasa kaeni kando. Akaanza kufanya the right thing. Akakuchukua mawe 12. Ni nini kilimleta pale Mount Sinai? Mungu alimpeleka Mount Carmel ili aweze kurestore back the 12 tribes of Israel zuri kwa Mungu wa sawa. Na ndio maana akachukua mawe 12 na prophetic way, akayapanga 1 2 3 4 5 mpaka akafika 12. Akaleta kuni zilizokauka. Kuni inasimamia the word of God. Akaleta maji, inamaanisha utakaso. Alafu akaleta sadaka, dhabihu, akaiweka pale. Alafu akainua mikono akasema na ijulikane ya kwamba there is God who can answer by fire. Hakuna mahali alitafuta kibiriti. Kwa nini unatafutaga kibiriti? Unajisaidia miujiza. Kwa nini unang'ang'ana ili upate miujiza? Ni kwa sababu you are in the appointed place but you are doing the wrong thing. So salimia mtu mwambie Jesus the bread of life. Alafu muulizie tena mwambie receive life which is the word of God. Elijah aliinua tu mikono, moto ukashuka, ukaramba yale maji, ukaramba zile kuni, ukaramba ile dhabihu. Wote wakainama Mungu wa Elijah. Mabaali wote wakafa na miungu yao. Kwa nini upate ushindi? Kwa sababu you may be in the right appointed place but you are doing the wrong things. Mungu kuna vile anataka ufanye in the appointed place. Elewa na majira, everything has a season. This a revelation nakupatia, sijaisoma mahali, is God ana download kwa sababu ya sisi sote. Elewa mwaka huu Mungu anataka ufanye vitu sawa. Hayo mambo matatu nimekupatia. The secret place, mahali pa maombi. The place of the word of God, mahali pa mafundisho ya neno la Mungu. Na the appointed place, mahali ambapo Mungu anataka. Alafu ya mwisho ni mahali pa position divine serving, mahali pa divine serving. Hapo divine serving sasa, ukiwa in the right position ama place, alafu userve the right thing, unaanza kupata blessings za Bwana. So hapa tuko na wahuduma tofauti tofauti. Hiyo position, is it the right position Mungu amekuweka? Na kama ni the right position Mungu amekuweka, are you doing the right thing? Hayo mambo manne yatakusaidia, maana mimi naona yatanisaidia pia. Thank you Holy Spirit. Inua mikono yako.